Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Oya, kuna shabiki wa Harmonize hapa?
Hawezi akakaa. Hapa ni mashabiki wa Simba.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama?
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na nakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Gumu, lakini jukwaa limekuwa lepesi kwa sababu ya vibe, ngoma za vibe. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wasanii, also mziki sio lazima ujumbe peke yake. Mziki ni pamoja na ladha. Weka ladha, watu wa enjoy, watu wa fly. That is the maana unaona inakuwa kwangu ni rahisi kufunika kwenye show. Nimeimba mapiano ambayo inaitwa Kanyaga Twende, ambayo ni ngoma ya msanii wangu Snopa Big Samdadi. Nyimbo ambayo inafunika mapiano zote zilizotoka. Wametoa mapiano wasanii wengi sana. Wametoa huyu Damian Soul, Swinani, Diamond, Harmonize, nani, wote wametoa mapiano. Lakini hii ya mapiano nilotoa inafunika zote na imefunga mstari wa mapiano zote. Zote walizotoa wale wasanii ni mavi matupu. Hii ndio mapiano imefunga mstari, Kanyaga Twende.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
Kama anajiita mtu yoyote anaweza kujiita, hata Arnold Schwarzenegger ni yeye anajiita, asubirie aitwe, watu ndio wamuite, au sio bana? Lakini mimi ninachoamini ni kwamba sisi tunatoa ngoma zetu kwa idea zetu, yeye anapiga remix. Sasa teacher ni yeye au wale ambao wameanzisha?
Baba Levo, mara mwisho kufanya interview na wewe ulisema kwamba Harmonize hawezi kwenda kufanya tour yoyote Ulaya ya kimuziki. Lakini tumeona juzi ameondoka na ameondoka na msanii wake Ibra.
Yeah.
Sasa unaweza ukaikanusha kauli yako ama unaweza ukaisupport?
Kwenda Marekani hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bana? Twala tunataka hizo show alizopiga aposti namna alivyojaza watu. Aposti watu walivyojaa. All in all, kwa mimi kama akifanya vizuri I'm happy, au sio bana? Hizi ni changamoto kwenye mziki, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi ninachokisema, nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja. Yeah.
Ili msanii mchanga anayekuja aweze kusimama, kwa sasa hivi watu wanaamini lazima apitie katika lebo kubwa. Wewe umeamua kumshika mdogo wako huyo hapa mbele, msanii wako. Una mikakati yote ambayo umepanga kuhakikisha kwamba anaweza akasimama kama vile ametokea katika lebo nyingine ambapo wengine wanafanya?
Yeah. Snopa ni msanii wangu, nimemsainisha mkataba, nafanya naye kazi. Naamini kupitia mikono yangu nitamfikisha sehemu ambapo ataweza yeye mwenyewe kutembea yeye mwenyewe. Sio lazima umtoe mpaka aende mbali, hapana, lakini ukimsogeza sehemu watu wakamuona, watu wengine wakampenda, wakamtaka, anaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine pia. Mimi sio kama wale ambao msanii akitoka kwao wananuna, hapana. Mimi ukimchukua msanii wangu, naona msaada wangu umemfikisha sehemu pazuri, aende. That enough.
By the way, watu walitegemea kuwa utatoa Senzela Nyoka ambayo msikia Rayvanny, lakini haujatoa mtoa piano, what's up?
Yeah, mimi sijatoa wimbo. Kanyaga Twende ni wimbo wa Snopa featuring Baba Levo. Mimi natoa ngoma yangu mimi mwenyewe nikiwa nimemshirikisha Rayvanny. Natoa nyimbo mbili, zote nimemshirikisha Rayvanny. Nina nyimbo 7 zote nimefanya na Rayvanny.
Okay.
7. Kwa hiyo nachagua katika zile nitoe mbili kwa pamoja and then maisha mengine yaendelee.
Okay, moja.
Rayvanny ni rafiki yangu na ndio maana namshauri kwenye mambo mengi sana ya maisha yake na kila kitu. Hata kumuoa Paula nimemzuia asimuoe Paula mpaka ahakikishe kuona kichwa cha Paula kimetulia. Kwa sababu moja, Paula bado anakontroliwa na mama yake. Ili mwanamke aweze kuvumilia nyumba, lazima atoke kwenye akili ya mama yake, arudi kwenye akili ya mme, amsikilize mme wake. Ukiwa na mwanamke ambaye hakusikilizi wewe, anamsikiliza mama yake, hilo ni tatizo, asioe.
Yeah, kweli. By the way, uliposti kitu kwenye Insta story yako, kitu ambacho watu wametafsiri kuwa umetupa dongo kwa Mwakinyo kuwa anapigana na wazee na ndio maana anashinda. Hii imekaje?
Mwakinyo ni bondia wetu wa Tanzania na tuna haki ya kumchallenge.
Tuna haki ya kumchallenge, asikimbie kimbie kwamba sio anakimbilia huku na huku, au sio bana? Tunamchallenge ili aongeze juhudi, awe na uwezo, kwa sababu mimi ninavyoona Twaha Kiduku anaweza kumpiga Mwakinyo, kwa mimi ninavyoona, au sio bana? Kutokana na mfumo shindano la juzi hapa Mwakinyo ameshinda, refa ndo ameamulia. Ule ushindi ule siutaki mimi. Ule ushindi wa vile siutaki. Refa acha mtu apigwe ashindwe, umuone kabisa mtu ameshindwa. Tumeona Marekani mtu anapigwa, anaanguka, baadaye ananyanyuka anashinda. Yeah. Sasa Mwakinyo ule ushindi wa vile dakika mbili tu kampiga mtu, refa kashakuja kuamua, Mwakinyo kashinda. Ule ushindi wa vile hatuutaki.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, komenti yako kwenye jezi za Simba ni ipi?
Jezi za Simba ni jezi ambazo zimefanana na vitu vingi sana. Kuna jezi zimefanana na mijusi, zingine zimefanana na mazabibu, zingine mazambarau. Ni watu wamefananisha vyakula, na hii ni kwa sababu ya mdhamini wao anatengeneza mambo ya juice.
Wakati jezi zinatoka, endelee.
Mwambwamwe. Mwambwamwe.
Wakati zile jezi zimetoka za Simba, kaonekana unasema kwamba zile jezi Simba wamekopi Tunisia, kuna timu inaitwa Kapa, kitu ambacho si sahihi. Kapa ni kama wadhamini tu kwenye jezi. Ulikosea au makusudi?
Wameniedit, nilisema timu inadhaminiwa na Kapa, ila watu wamenikata ionekane kwamba ni Kapa. Nimesema ni waandishi wa habari ambao hawana weledi, wameniedit kwamba nimesema ni jezi za Kapa, timu inaitwa Kapa. Nilisema timu inadhaminiwa na Kapa. Acheni editing. Never ever. All in all, I'm good. Nawapenda sana ndugu zangu. Wiki ijayo na sign udhamini mwingine, ubalozi mwingine. Mwambieni Mwijaku aache kusaini ubalozi wa laki nane nane. Atasaini sana alafu hela hakuna.
Kilitembo.
Jeshi kama jeshi.
Ya jeshi mwanangu. Yani ile oya, yani siku zote mwanajeshi ni mtu ambaye anajitambua, mwanajeshi ni mtu ambaye anapambana, mwanajeshi ni mwanaharakati, unajua mjomba, eh? Yani mwanajeshi ni mpiganaji kwa kifupi. Na usikate tamaa kwa kile unachokifanya, kwamba sisi kwa kifupi unapoona kama hapo wote wanangu wa wanajeshi, unajua nini kwamba unapoongea jeshi sio lazima uvae gwanda, unajua, au shike bunduki, hakuna. Yaani unaweza kusema jeshi tu kwamba una wewe moyoni tu, moyoni kwako mwenyewe kwamba mwanadamu mimi mwana, yani kwamba una itikadi za kijeshi, itikadi tu za kwa mwenyewe za kijeshi kwamba tunapambana kwa kila kitu, tukati tamaa, tutasota, tutafanya nini, lakini sasa tukati tamaa, tutaporomoka, tutafanya nini, tutainuka, tutapigana. So unajua, yani kama vita, yani kama tuko vitani, ndio vile vile ndio huyu kijana anachokifanya yeye.
Tembo huyu.
Ya tembo huyo.
Tembo mbishi kweli kweli.
Mbishi zaidi ya wabishi, yani kama unavyotuona sisi wakina Stingo nani wabishi kupita maelezo. Ndio vile vile.
Sawa, inasemekana kwamba Harmonize ameambukiza vijana wengi sana kufanya harakati kwenye mtaa, yani kwenye mitaa yao, kwa sababu Harmonize ni mbishi kweli kweli.
Ni kweli. Kwa sababu udogo ukiangalia maisha aliyotokea yeye, unajua ni maisha yetu sisi ya mtaani, unajua au vipi bwana? Hatuwezi kuongelea kinaga ubaga kwamba tuko kwenye media kama hizi tuongee kwamba da Harmonize alifanya hivi, alifanya hivi, Harmonize basi aliuza maandazi, hakuna. Lakini kwa sisi tunaomjua dogo katokea maisha magumu. Sawa, tukatai kwamba Diamond katokea hajatokea maisha magumu, Diamond naye katokea maisha magumu vile vile, wote wamehaso nini na nini, unajua, na dogo naye katokea kule kule wamehaso. Au vipi bwana? Lakini ni mtu ambaye Harmonize ni mtu ambaye anapambana na ni mtu ambaye anaonekana kwamba ule msaada anaopewa yeye anautumia vizuri. Unajua unaambiwa panda mgongoni jishikilie. Yule dogo ajishikilie, yeye anajishikilia, yeye anapalamia tu. Unajua yani ajishikilie tu, yeye anapalamia. Yaani mwisho wa siku sasa anataka hata ile ya kupanda kichwani, unajua yani ndio hivyo inavyokuwa yani.
Mbishi wa tembo.
Yani ubishi wa tembo ndio inavyokuwa hivyo. Kwamba mkonge unashika mti, anapanda majani ya juu, unajua huko tembo alivyo. Yaani ule mti anaukunja anataka jai la juu, mwisho wa siku atake tu yale majani matawi ya juu, anaangusha na mti wenyewe kabisa, na mti wenyewe unakuwa chini ili ale kilaini.
Sasa nani mti hapo? Nani mti mwanangu?
Nani mti? Sasa wewe sasa fafanua mwenyewe nani mti hapo. Yani wewe tumie akili yako, nani mti, nani tembo ambaye kataka jani la juu lile pale au vikala kaona lisifike kashusha mti wenyewe kabisa.
Au sio?
Yeah, exactly.
Sawa, neno moja kwa kijana huyu kutoka Tandahimba.
Dai bwana, mimi bwana kwa kijana ndugu yangu kwa kweli mimi namwambia tu kwamba aendelee hivyo hivyo, akaze moyo au vipi bwana, asiache kumwomba Mungu kama anafanya majukumu yake kila siku ya kila siku, asimweke Mungu nyuma, yani amshukuru sana Mungu kwa alichomtendea, amuombe sana Mungu na vile vile azidishe juhudi kwa kila kile anachokifanya.
Unajua kwa sababu naye ni changamoto hata kwa vijana huku mtaani. Yaani anavyopambana yeye, unajua kwamba kuna vijana wengi ambao wapo juu wanaangalia kwamba dai bwana, kama kulikuwa kuna Mondi na Mondi akamweka mtu Harmonize, afu Harmonize akapita pale pale kwa Mondi, lakini leo hii huyo Harmonize ni mtu ambaye kaweza kuwa kama Mondi. Eh bwana, bonge moja la nanili brother. Yaani udogo kwa kweli da sio da. Yaani sijui nisemaje, yaani ni kwa kifupi yani katu inspire, ka inspire vijana wengi, katu inspire sisi binafsi kwa kila namna. Unajua kwa kila namna, yani kwamba kumbe inawezekana. Unajua yani kwamba cha kifupi tu kwamba usikate tamaa, pambana, ongeza juhudi.
Never give up.
Never give up. Yeah, that's it brother.
Pamoja sana.
Asante brother. Yeah.
Jina nani mwamba, mzee wa madini?
Dai bwana, mimi naitwa Stingo nini, yani ukiuzia tu kote Tabata wote bwana Stingo, Stingo nini Ishayo au Ishayo, umenipata mjomba wangu.
Mzee wa watoto wakali.
Aha, hamna, mimi sio mtoto wa watoto wakali bwana, mimi Sunjo Mikali, sio mtoto wa watoto wakali, mimi Sunjo Mikali.
Pamoja sana.
Ah, asante mjomba wangu, hamna noma nini. Poa bwana, karibu tena bwana. Poa, hamna noma bwana. Sasa hapa ndo kwa mwanetu nini Mwaisa nini. Karibu sana nini, tunapata viburudisho vyote kama unavyotuona hapa. Tuko na mwanetu Mike Maisa hapa sana. Karibuni sana ndugu zetu. Pamoja ndugu zangu, karibuni.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia, nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na ninakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Sasa hivi Mondi hamna kitu.
Wewe ndo unasema hamna kitu. Mondi hamna kitu.
Oya, kuna shabiki wa Harmonize hapa?
Hawezi akakaa. Hapa ni mashabiki wa Simba.
Sawa sawa. Jezi ni mataulo kama inavyosemekana ama
Jezi sio mataulo, ishike uisikilize mwenyewe
Vua hii hapa, maji yale pale, sawa? Najipaka mimi hapa maji usoni, najifutia, nisipokauka na kwenda kununua jezi yako na ninakulipa.
Hiyo ni njia ndefu. Mimi na
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Mashabiki ni wanafiki.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.